Yes, bana, kama tunavyofahamu kikosi cha klabu ya soka ya Simba siku ya leo tarehe 9 mwezi August mwaka 2020 ilikuwa ni siku rasmi ya wachezaji kuweza kuripoti kambini na kuanza taratibu na maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2021 2022, na tukaona kupitia social media ya Simba wakiposti baadhi ya nyota ambao wameripoti kambini, lakini rest assured ni kwamba nyota hao waliopostiwa ni wachache tu wale ambao wanafahamika, lakini sajili mpya zote ambazo zimefanyika msimu huu bado hazijakuwa reposted. Na kama tunavyofahamu, na hiyo ni baada ya mapumziko mafupi waliopewa na benchi lao la ufundi, nyota hao wakiwamo wale wapya waliosajiliwa hivi karibuni wametua katika viunga vya jiji la Dar es Salaam, na wengine ambao walikuwemo wale ambao walimaliza msimu na wameanza maandalizi kabla ya kusafiri kwa ajili ya kambi na kuweka maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na michuano ya kimataifa ambayo mapema tu inayoanza katika msimu ujao kama jinsi ambavyo ratiba imetoka katika michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo baada ya wachezaji kuwasili katika kambi ambayo inapatikana maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, safari iliyofuata ni kuelekea katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, ambapo hapo sasa walikwenda kupata chanjo ya Uviko 19, yani COVID-19, na hiyo ni kutokana na matakwa ya sheria za kuweza kusafiri nje ya nchi, lakini pia taratibu nyingine pamoja na kulinda afya za wachezaji. Lakini wakati ambapo timu imeripoti sasa, wachezaji mmoja mmoja ameripoti kambini, haikuonekana baadhi ya nyota wapya ambao wameweza kusajiliwa. Lakini kwenye msafara ambao umeelekea kule katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, ndipo hapo sasa nyota wapya wa klabu ya soka ya Simba waliweza kuonekana huko, akiwemo winga kutokea Malawi Peter Banda, lakini pia Jeremia Kisubi ambaye tunajua huyu ni goalkeeper kutokea Tanzania Prisons, lakini washambuliaji Yusuf Mhilu pamoja na Dennis Kibu pia wameonekana huko. Mabeki Israel Mwenda kutokea KMC sambamba na Henok Inonga Baka kwa jina almaarufu la Varane, pamoja na winga Jimson Mwinuke ambaye huyu ametokea Gwambina Football Club kujiunga na klabu ya soka ya Simba jijini Dar es Salaam. Baadhi ya nyota hao wameshatambulishwa rasmi akiwamo Peter Banda pamoja na Yusuf Mhilu ambaye amewahi kukipiga katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, Ndanda Football Club pamoja na Kagera Sugar, huku wengine mpaka sasa ikiwa ni siri wakisubiri siku ya kutambulishwa rasmi moja kwa moja kabla ya siku ya tamasha la Simba Day ambalo litafanyika jijini Dar es Salaam. Habari kutoka ndani ya Simba zinathibitisha kwamba baadhi ya wachezaji wameshawasili jijini Dar es Salaam, wengine kama kina Clatous Chama tumeona kupitia mitandao yao ya kijamii Insta story wakiweka katika picha mbalimbali kwamba wapo katika uwanja wa Julius Nyerere International Airport, na hiyo ni kwa ajili ya maandalizi ya kutua katika kambi na kuelekea kule Mbweni ili kuanza maandalizi ya kwenda Morocco kuweka kambi baada ya ile taratibu zilizofanyika za kwenda Misri kushindikana. Simba pia ilikuwa imepanga kama kambi ya Morocco ingekataliwa na kocha Didi Gomes da Rosa, basi wangefanya mchakato wa kuhamia Ufaransa, lakini Mfaransa huyo ameridhika na kila kitu kufanyika huko Casablanca nchini Morocco. Na hivi karibuni tulimshuhudia CEO wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez akiweka mambo sawasawa kule nchini Morocco, na alionekana kukutana na Sven Vandenbroeck ambaye alikuwa ni kocha wa zamani wa Simba na kusema amempokea vyema kule nchini Morocco kwa ajili ya maandalizi mbalimbali na kuweka mkakati sawa wa kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea huko nchini Morocco, bali majibu yake tunapata hapa ni kwamba taarifa Simba itaweka kambi kule nchini Morocco kutokana na jinsi ambavyo maandalizi yao yanaweza kwenda. Kwa hiyo hizi ndizo taarifa ambazo zipo kuelekea katika maandalizi ya msimu mpya, na ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kwa ajili ya maandalizi. Lakini pia kwa mujibu wa mmoja wa vigogo wa Simba ni kwamba timu hiyo itaondoka katikati ya wiki hii kuwahi kambi hiyo ambayo itaambatana na michezo ya kirafiki na kurejea hapa nchini siku chache kabla ya siku ya tamasha lile kubwa la Simba Day. Simba ndio mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa 4 mfululizo kama jinsi ambavyo tunafahamu, lakini pia kombe la Azam Sports Federation Cup kwa msimu wa pili mfululizo, lakini pia timu ambayo imefika robo finali ligi ya mabingwa Afrika ambayo pia msimu huu itashiriki sambamba na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, huku Azam pamoja na Biashara United wao watacheza katika kombe la shirikisho barani Afrika. Hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yanaenda, na ikiwa taarifa za usajili tayari zinaendelea huko. Tumeona leo swala la Khalid Aucho akiweza kutangazwa, lakini pia kuna tetesi za kina Tuisila Kisinda kuweza kuondoka na wachezaji wengine ambao wanahusishwa kuja na kutimka katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini sasa Simba wanaonekana mambo ya usajili wameshayafunga, ni bado tu tetesi zile za kuja kuwatambulisha, yani bado tu kuwa unveil wachezaji, kuwatambulisha rasmi wachezaji hawa ambao tayari wamekwisha kusainishwa. Lakini kama nilivyokueleza, wachezaji wengine hao tayari wamekwisha kutambulishwa, na kama umepata wasiwasi kidogo ama shaka juu ya orodha ambayo nimekutajia, hasa kwenye idara ya washambuliaji kama Kibu Dennis, lakini pia beki huyu ambaye anaitwa Inonga Baka ambaye jina maarufu Varane, ambaye ametrend kidogo kwenye social media na sisi tuliposti taarifa yake katika taarifa zilizopita. Kuna baadhi ya watu hawakuamini, lakini kuna video ambayo inaonyesha huyu beki akitrain na Kibu Dennis. Nafikiri utaweza kuthibitisha sasa kwa nini nimekutajia huyu beki kama amesajiliwa na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Na ilielezwa kwamba Simba wanaandaa kupata mrithi wa Sergi Pasco Wawa ambaye umri wake unaonekana kumkata mkono kwa sababu anafikisha miaka 36 hivi sasa. Kwa hiyo unaweza kuona umri wa Sergi Pasco Wawa kuendelea na kikosi cha Simba ni mfupi, yani wa kumtegemea acheze misimu miwili mitatu inayokuja kwa kiwango kile kile, bado possibility yake ni ndogo sana. Bado kuna nyota ambao hawajaripoti kambini na picha zao hazijaonekana, kina MK14 Luis Jose Miquissone ambaye taarifa zake zilikuwa zinajulikana, lakini pia Sergi Pasco Wawa kama nilivyoweza kukutajia, naye pia hajaonekana katika nyota ambao wameripoti kambini. Bado pia kina Chama pia hajapostiwa, japo Chama kwenye Insta story yake ameonekana akiwa jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa Julius Nyerere International Airport, lakini kwenye picha za wachezaji ambao wamepostiwa ndani ya Simba kwamba wametua kambini bado hawajaripoti. Kwa hiyo hatuwezi tukavumisha zile tetesi kwamba Kagere ameondoka, wao ameachwa na nyingine, kwa sababu bado wachezaji wote hawajaripoti kambini. Kwa hiyo tukishathibitisha ukweli wa wachezaji wote ambao wameripoti kambini na wale ambao watasafiri na timu katikati ya wiki kwenda kule nchini Morocco kwa ajili ya maandalizi ya timu, basi tutakuja na taarifa ya nyota wapi na wapi ambao wameachwa katika kikosi cha Simba na pengine destination yao ama tetesi zinaeleza watakuwa wapi msimu unaokuja. Hebu nipe comment yako kwa taarifa hii ya kikosi cha Simba kilichosajiliwa. Unaona kinakwenda kutetea ubingwa wake na kufika mbali kwenye michuano ya kimataifa?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.